Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. So far, I hope you are also fine. I think nimedelay sana, sijawapostia kitu chochote. But sasa hapa nikasema, nikaangalia ukulima wangu nikaona unaenda chini, sifanyi kazi ninavyofaa. Nikasema na si niende nikatafutie hizi mifugo zangu nyasi tukiwa pamoja na nyinyi. Lakini hapa kajua kalikuwa kamewaka. He, kajua kalikuwa kamenikaanga jo. So, ukiwa ushago unajua vitu zingine nazo ni lazima utazifanya. Huwezi enda tu ushago kule, then ukose kufanya kazi. Hapa nilikuwa nimechoka. Niliamka hapa nikajifanya ati venye nitafanya fanya usafi wa nyumba, then baadaye niende nikatafutie mifugo yangu nyasi. Guys, alafu huku kuna miba inadunga mtu. He, kuna mimba inadunga mtu. So nikasema haka kashamba kangu na venye sijaweza kukalima this time round, na hii nyasi naona watu wengine tu wanaitumia kule kufuga mbuzi zao. Nikasema na mimi nikiinama hapo, guys, si nitatafutia mifugo yangu moja mbili. Unajua zangu zifunguliangi. So nikaambia kijana wangu wa kazi, we tulia hapo unichukue video na mimi nionyeshe watu chenye nafanya nikiwa ushago. So hata mkiona kamera inatingika kidogo, mnajua yule mtu mwenye ananichukua video hapo si mtu mwenye amesomea, si mtu mwenye anajua. Kalikuwa tu ka kijana kangu ka kazi, na si ati ni kijana mkubwa vile. Tena wakati niko home napenda sana kumsaidia. Napenda kama ni kukata nyasi, mimi nakata na yeye anabeba. At least hata yeye anapumzika kidogo. Ndio mnaona, so hajajua vizuri kushika kamera, hajajua vizuri kuconcentrate. So ukisikia umeenda mashinani, usiende tu kulala. Na ukienda kule unakuta watu wanakatanga kuni, hata wewe ingia kwa kichaka, kata kuni, acha kujifanya bontao. Acha kujifanya ati wewe huwezi ingia kwa shamba. Ingia kwa hiyo shamba, fyeka nyasi hata wao wajue. Hata wewe ukiwa pale town, si kulala tu, kuna kitu ingine unaweza fanya. Si kulala tu, we si mzembe. Ukifika town pale usitake kuonyesha watu wa pale ati venye wewe huwezi fanya kitu. Ingia huko fyeka na wao, ingia kitchen pika na wao. Waambie hata sisi kule tunafanyanga hivi. So guys, nikasema na si nipeleke watu wangu outing, wakiona ile kazi yenye nafanya. So hapa nikasema he, hata sikuwa nimevaa trouser guys, so msijali. Msijali watu wangu. So kama uko na kamfugo kako pale, najua kuna mtu anafuga mbuzi, kuna mtu anafuga tung'ombe twake. Usingoje ati kila time ni mfanyikazi anaenda kufanya kazi. Usingoje ati kila time kama ng'ombe ama mbuzi hazina nyasi, ati wewe hauwezi fanya kitu, wewe umekaa tu juria jiriana. Hawa watu pia wanahitaji kusaidiwa. Wanahitaji wanasaidiwa kidogo pia wao. Wanapumzika. Just like wenyewe pia unajipeanga off. Hata yeye mpe off. So nikamwambia we twende unishikie kamera. Unaona venye nandungwa hapo na kamwimba. Si kuvaa handi gumboot, sababu nikienda sikuwa nafikiria nyasi iko mrefu hivi. Nilikuwa nafikiria tu ni kwenda kung'oa ng'oa. In fact, hata hiyo panga ni kuomba nimeomba jameni. Nilikuwa nimeenda tu nikifikiria ni kung'oa. Kwenda nikakuta shamba imekuwa msitu. Imekuwa msitu kule. But nikasema mifugo yangu nayo siwache ishibe. So nikainama hapo nikasema ning'oa ng'oe hiyo manyasi hivyo. Kuna mtu nilikuwa nimepea last kimera halime, so alilima akaacha hizo vitu, hizo nini za mahindi. Na by the way zinanisaidia sana. Sababu nikichukua hizo nini, hizi fibers, niende tu niweke kama molasses. Tubuzi twangu na ng'ombe zinakula tu vizuri. So guys, wakati uko ushago, fanya kazi, fanya kazi. Usikae pale ati kila kitu ufanyiwe. Siku moja huyo mfanyikazi anaweza akakuacha. Atakuacha then ufanye nini? Ni kuuza utauza mifugo au utauza? So inabidi tumezoea kazi zote. Tuzoee hizo kazi zote, si kukaa tu huko. Mnaona venye kamera inatingika watu wangu. So Tueleanwe hapo hapo, itabidi tu tumeeleana, hatuna otherwise. Juu na yeye mwenye ananishikia kamera hajui, but nasema amejaribu sababu hajawahi. Hata ni mimi nimemwambia we shikilia tu hapo, nikamuonyesha tu hivyo mdogo mdogo, but at least naona amejaribu. Hiyo kutingika ni wenye anawalk akijaribu kunifikia, juu alikuwa amesimama mbali kidogo, watu wangu. So guys, ukiwa na nini yako pale, fuga kambuzi kako, fuga kakuku kako. At least wakati umerudi ushago, hautakosa yai moja unaweza kula, hautakosa kamaziwa. So sasa next time nitawaonyesha venye huwa na deal na hizi vitu, hizi fibers gumu. Kama ni maharagwe pale wametoa kwa shamba, hizo vitu zitupe, zieke, mifugo yako itakula. So next time nitawaonyesha venye huwa na isoften. So mbuzi zikikula unakuta tu zimekula vizuri, ng'ombe ikikula unakuta tu imekula imefyeka kila kitu. So hizo si vitu za kutupa, ati unatupa juu unaona ni kama hazitakula. Juu unajua kuna mbuzi mingi sana ama ng'ombe uchagua, unakuta imechagua haitaki kukula. So nitawaonyesha next time vyenye unafanya na hizo vitu. Mwenye ajui anajulia hapa. Tulisema hapa tunakuja kuelimishana. Unaona huko, unaona venye shamba inakaa kichaka kichaka tu, lakini inanisaidia guys. Sina otherwise, bye, we meet to the next video.